Subscribe.
Habari vipi mdau wa michezo kokote ulipo, karibu tena katika chaneli hii, na kama bado hujasubscribe basi subscribe kwa wakati huu kwa kupata habari zote kali zinazohusiana na michezo utapata hapa. Karibu tena, leo ni siku nyingine ya Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa 5 2022. Ungana nami nikupitishe kwa kuangalizia vichwa vya habari vikubwa vya habari za magazeti za michezo ilivyojiri katika siku ya leo. Na moja kwa moja nikianza gazeti hili la Majira, habari kubwa inasema kwamba Saido Ambundo watimuliwa Yanga. Katika habari nyingine kubwa inasema kwamba ligi ya soka ufukweni kuanza Juni 10. Katika habari nyingine inasema kwamba makumbusho ya taifa kuongeza watalii kudumisha utamaduni. Moja kwa moja tukija katika gazeti lingine hili la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema kwamba Mkwasa alia sare na Azam. Katika habari nyingine inasema kwamba Nedy Muziki apania kuwainua wengine. Katika habari nyingine pia inasema kwamba waamuzi Yanga Simba watajwa. Pia katika gazeti hili habari nyingine inasema kwamba Mbeya Kwanza polisi za tamba. Katika habari nyingine inasema kwamba Matola awatuliza mashabiki. Katika gazeti hili la Nipashe michezo, habari kubwa inasema kwamba Arteta Saliba atacheza msimu ujao. Habari nyingine inasema kwamba Yanga waje tu, sisi tupo tayari. Pia katika gazeti hili habari nyingine inasema kwamba Simba na usajili wa kutisha msimu ujao. Mkakati kabambe waanza huku Chama Manula tayari kuivaa Yanga. Katika gazeti hili la Uhuru habari kubwa ya michezo inahusiana kwamba Ribery ajitosa sakata Lewandowski Bayani. Katika habari nyingine nasema kwamba Arsenal yamgeukia Nigeria. Ushindi wa Yanga dhidi ya Geita Gold mechi ya robo fainali ilikuwa 4-3. Habari nyingine nasema kwamba Sure Boy Feitoto wapewa kazi Simba. Katika habari nyingine nasema kwamba Azam Football Club yaanza visingizio ligi kuu. Habari nyingine nasema kwamba Bara Serengeti Girls zajifua vikali. Katika habari nyingine nasema kwamba Klopp achomoza EPL, Suarez huyu Marekani. Habari nyingine nasema kwamba timu Stars zasongeza ligi ya soka ufukweni. Katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport walikuwa wanasema kwamba wananchi wawazulia jambo Simba Sport Club. Pia wanasema kwamba Diamond ataja sababu muhimu za kununua ndege. Habari nyingine nasema kwamba Salah Soni wagawana kiatu cha dhahabu. Katika habari nyingine nasema kwamba Stars ishindwe yenyewe kwenda chani. Katika gazeti hili la Wamachinga Sport habari nyingine nasema kwamba waamuzi wa Yanga vs Simba CCM Kirumba hawa hapa waamuzi wa Yanga na Simba CCM Kirumba hawa hapa. Kana wametajwa hapo hawa waamuzi kuonyeshwa hawa hapa, bali utasoma katika kurasa za ndani. Habari nyingine nasema kwamba jina la Mayele lajadiliwa kambini Simba. Katika habari nyingine nasema kwamba mataifa matatu yaungana kuifunga Yanga. Habari nyingine nasema kwamba Doto Shabani beki Prison awaamini matabaki ligi kuu.
Kija katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa nasema kwamba mastaa Simba tumewasikia Pablo asema kuna surprise inakuja. Pablo asema kuna surprise hiyo inakuja. Katika habari nyingine nasema kwamba ratiba ya mechi Azam Sports Federation Cup Jumamosi Mei tarehe 28 itakuwa ndio hiyo Yanga na Simba saa 9:30 jioni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Katika habari nyingine nasema kwamba Yanga Mafia kambini ni mtu na mtu, Saido ndiyo basi tena. Katika habari nyingine nasema kwamba wasisitiza mpaka kieleweke. Katika habari nyingine nasema kwamba hadithi mpya kali ipo ndani, Mpole apewa ulinzi. Hadi kufikia hapo tumefikia tamati katika habari za magazeti katika siku ya leo. Tukutane tena Mungu akipenda kunako majaliwa. Karibu tena katika chaneli hii, nikujuze kama bado hujasubscribe basi ni wakati mzuri wa kusubscribe kwa kupata habari zote kali zinazohusiana na michezo utapata hapa. Karibu tena, asante.